Naam, rasmi klabu ya Simba Sports imefungua hamasa zao kuelekea mchezo wao wa kimataifa wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Ni Machi 29 ya mwaka huu 2024 pale katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili za usiku. Namna gani ambavyo wekundu wa Msimbazi wamejipanga kuvuna alama tatu kutoka mikononi mwa Al Ahly. Ni hatua ya robo finali kama tunavyoweza kufahamu. Sasa mimi hapa nipo na Dr. Mohamed ama shabiki mchambuzi, lakini kubwa zaidi nataka nikukumbushe kwamba kwa hisani kubwa zaidi ya PMBet Premaster ambao wao wanatufanya tukae mjini hapa, na kubwa zaidi wanakuambia utabashiri kote, lakini utofauti upo kwao.
Yeah. Yeah. Sogea.
Wanakupatia promotion zao mbalimbali kama ya Royal Win ambapo kwa shilingi 500 tu unaweza kujishindia pesa taslim pamoja na magari yanatoka kila siku. Nissan Dualis pamoja na Nissan Harrier pamoja na Toyota X-Trail. Hizo ni magari ambayo yanaweza kutoka huko kubashiri kwa shilingi 500 kwa michezo ya kasino. www.pmbet.co.tz, hiyo ndio website itakupeleka moja kwa moja katika nini peji yao rasmi. Dr. Mohamed, uko poa?
Niko poa, niambie.
Mzima?
Mzima kabisa.
Naona jambo limeanza.
Yes, la mgambo limelia, maana yake kuna jambo na jambo lenyewe nchi na Afrika inajua kwamba tarehe 29 kutakuwa na dabi ya Afrika, ni Simba Sports Club timu namba 1 barani Afrika dhidi ya National Ahly. Ni Simba Sports Club timu namba 5 barani Afrika kwa bora dhidi ya National Ahly timu namba 1 barani Afrika kwa ubora, bingwa mtetezi wa kombe hili la CAF Champions League. Tunakwenda kumenyana pale Benjamin William Mkapa. Yes, ndiko mchezo ambao kutacheza majira ya saa 3 kamili usiku. Leo meneja wa habari na mawasiliano na klabu ya Simba anazungumzia semaji la kafu Bwana Ahmed Ali kafungua rasmi hamasa kuelekea wiki yetu ya kimataifa ikiambatana pamoja na ujumbe mkubwa wa Simba, tuungane tuwe kitu kimoja, tuje tukaijaze Benjamin Mkapa. Tiketi zimeanza kuuzwa hii leo kwa shilingi 5,000 kwa mzunguko, 10,000 orange, 20,000, 30,000 VIP B na 40,000 VIP A, lakini kuna zile Royal Platinum 200,000 mpaka 250,000. Sisi kama klabu ya Simba tumepokea maelekezo kutoka kwenye klabu na kila mwana Simba ndio ujumbe anaondoka nao hapa kuiambia mitaa na kumwambia mwenzio, wao unasubiri nini? Benjamin Mkapa na kuhitaji. Simba haiwezi kwenda nusu finali bila uwepo wako wewe kwa pale Benjamin Mkapa. Natakiwa Benjamin Mkapa isiwe sehemu salama ya mgeni kuweza kujitawala. National Ahly akifika pale Benjamin Mkapa, akiingia tu kabla hata mchezo hujaanza tayari ishapigwa tatu, mchezo hujaanza.
Wale mashabiki bora
Sisi hao ndani ya Benjamin William Mkapa ni mwana Simba wote tunatoa wito nchi nzima, matawi yote kuanzia wenyekiti, watendaji na makatibu waweze kuwatoa hamasa iliyo bora, kuwahimiza watu wao kuja Benjamin Mkapa. Tuijaze Benjamin Mkapa. Mechi saa 3, lakini saa 4 tu kamili usiku, saa 4 tu kamili asubuhi uwanja umeshajaa.
Uoshaji.
Yaani atakayekuja saa 9, saa 10 hiyo imekula kwake. Saa 4 kamili asubuhi pawe hakuna pa kukanyaga ndani ya Benjamin William Mkapa. Na sisi hao tumefanya mara kadhaa, sisi ndio timu bora ambayo tumecheza mara kadhaa, ni robo finali ya CAF Champions League mara 4 mtawalia, hakuna kama sisi, na sisi ndio watu wa show hizi
Mtawaria si mfululizo, lakini sio mfululizo.
mfululu. Sisi ni mmoja wapo ya klabu 4 bora Afrika ambazo zimeingia robo finali ya CAF Champions League mara 4. Maana yake tunazungumzia Wydad Casablanca, tunazungumzia Ahly, Club of Century, tunazungumzia Mamelodi Sundowns pamoja na sisi hao Simba Sports Club, hakuna kama sisi. Kwa hiyo tunawaambiaje? Aje aje tu ajichanganye, akiingia kwenye mfumo atapigwa 7 kama Horoya Club Athletics.
Kitu kimoja ambacho Ahmed nimemsikia amekizungumza ya kwamba mara nne mmeweza kufika katika hatua ya robo finali lakini hamkufanikiwa kufuzu katika hatua ya nusu finali. Ni namna gani ambavyo wanasimba mnahisi shauku na hamu kubwa msimu huu inaenda kutimia, mkiangalia kikosi chenu lakini pia mkiangalia hali ya michezo ambayo mmemalizana nayo kabla ya kuingia katika mchezo huu?
Simba anapokuwa kimataifa inakuwa tofauti kabisa, inakuwa Simba nyingine, Simba ya moto, Simba hatari kabisa. Usiombe kukutana na Simba kimataifa, unaweza ukasema hii Simba ni Real Madrid au Barcelona, hiyo Simba balaa.
Anabadilika.
Na huu wakati huu ni wakati wa kwetu, tunasema this time around it's our time to shine. Ni wakati wa kwetu kwenda nusu finali. Tumeshangoja ngoja sana, mara 4 tumesubiri mara 4, sasa mwisho tunataka tukauvunje mwiko, na sisi ndio watu ambao tunaweza kuwatoa mabingwa. Tulimtoa Zamalek ya Misri mwaka 2003, tukamtoa Mufla Wanderers katupiga bao 4 hapa, kule kwao tukaenda kupindua meza tukampiga bao 5 mbele ya Rais Dr. Kenneth Kaunda wakati huo. Sisi hao kwa kimsingi sisi ndio tunafutaga ufalme wa bingwa Afrika, na huu ni wakati wa Simba kufanya kile unachoweza, soma dua unavyoweza, sali unavyoweza, fanya mfungo unavyoweza, tukamngoe National Ahly Twende nusu finali ya CAF Champions League kwa mara nyingine ya pili bara, maana baada ya kufanya hivyo mwaka 74. Sio unaelewa vizuri? Yes, na tunaweza, uwezo tunao, kikosi kizuri tunacho, mwalimu bora barani Afrika Benchika tunaye. Kwa hiyo hatuna shaka uongozi kujipanga vizuri, sisi mashabiki kujipanga, wanachama na kila mmoja akatimiza jukumu yake, maana yake hatuna shaka tunakwenda nusu finali ya CAF Champions League.
Moja ya kitu ambacho amezungumza Mheshimiwa Waziri ni kwamba kukataza wale watu wote ambao sasa hivi wameweza kampeni za kuvaa jezi za timu pinzani, inamaanisha Al Ahly pamoja na Mamelodi Sundowns. Na hata ukiangalia mwenyewe katika mitaa tunaona ni namna gani ambavyo jezi hizi zimekuwa zikisambaa sana. Nyinyi kwenu wekundu wa Msimbazi Simba, mnalizungumziaje jambo hili mara baada ya Mheshimiwa Waziri kulizungumza kwa undani zaidi?
Mheshimiwa Waziri yale maelekezo ametoa kwa anawajua ambao wana tabia zao ndio hizo. Tabia zao ni utopoaksi, utoporo na ngogo wa kijani pamoja na viongozi wao ndio wa tabia hizo. Ushakuona kiongozi wa Simba kavaa jezi ya timu pinzani ilikuja kucheza na Yanga? Lakini rais wao Hersi Engineer alishavaa jezi ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs wakati Simba inaenda kucheza na hizo timu hapa Tanzania, akawapokea, akawapa hoteli na akaonesha mbinu. Alishakuwasiliana pia na wachezaji na benchi la ufundi la RS Berkane wakati Simba inakuja kucheza na RS Berkane hapa kwa robo finali kama unakumbuka. Kwa hiyo viongozi wao ndio tabia hizo. Wakina Jimmy Kindoki, Dani Yanga wale, wakina Akilimali Makame, wao ndio kazi zao kwenda airport kupokea wageni na picha zipo, ukiingia official Mohamed_TZ pale Instagram nimekuwekea kila kitu.
Ndio tabia
Wakina nani ambao serikali imewamurika. Serikali haiwezi akaspecify kwamba fulani imetoa jela, lakini wewe tabia hizo za ukishamba, tabia za kirugaluga, tabia za washamba wanajijua. Na Sisi hatumo, na Mheshimiwa Waziri anawajua specific, na ndio maana akatoa hiyo kauli.
nyinyi hamuna.
Sisi binafsi hatuna shobo na mtu, tunapambana na kwetu, tunapambana na Ahly mpinzani wetu, namna kumnyonyoa mabao pale Benjamin Mkapa. Sisi hawa hatusu.
Shukrani.